Haijalishi wamenena maneno gani, haijalishi wamesema kitu gani, Bwana anaweza kugeuza yakageukia wao, ukasonga mbele kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, Farao akaanza kuhesabia muda kwamba hapa hawajafika mbali. Maria anatazama muda, kumbe walionaye ni simba wa kabila la Yuda, yuko juu ya muda. Yeye atazami muda, anatazama kuwavusha. Bali ya shangwe sema amina kwa jina la Yesu. Yesu anachokiangalia, aangalii muda, anaangalia kuvusha kukupeleka certain place, anaangalia kuvusha kukupeleka kwenye baraka zako, anaangalia kuvusha kukupa watoto wako, anaangalia kuvusha kukupa hitaji lako uliloomba miaka 5 sasa. Yesu anachokitazama sio muda ulioomba, anachokitazama ni kukupa jibu. Sema amina. Unajua watu waliokoka wanacheza na muda, wanaumiza vichwa kwa sababu ya muda. Nimeomba miaka 5, itawezekana kweli? Yesu akiwa Yerusalemu bado anaendelea kumhesabia muda. Yairo aliyekuwa ni mkuu wa masinagogi akaja akasema, Rabi, Raboni, mtoto wangu yu hali ya kufa, naomba ukimbie nyumbani apate kuwa hai tena. Sikiliza, akiwa anamwambia Yesu, wale vijakazi wake wakatokea nyuma wakamwambia, Yairo, wacha kumsumbua mwalimu, mtoto amekwisha kufa. Hawa watu hawaangalii chochote, wanaangalia muda. Tumetoka amekufa, unategemea atarudishwa? Maana muda umekwisha kupita. Na watu wanaswali, wanakiswali kwamba yaliyopita yamepita. Sikiliza nikwambie, mimi nakwambia haijalishi yamepita, yatarudishwa kwa jina la Yesu. Ukitambua kwamba dunia inazunguka. Dunia inafanyeje? Yaliyokuwepo sasa hivi ndio tunarudia. Dunia, sema amina. Sema dunia inazunguka. Dunia inazunguka. Wacha kudanganyika. Zamani walifanya uongo, leo hatufanyi uongo. Dunia. Zamani walizini, leo si wanazini. Dunia, hakuna jipya chini. Zamani watu waliponywa, leo dunia. Yesu aliyekuwa miaka ile, leo